Na mtazamaji wa TBC1, bado tupo Nane Nane Dodoma Nzuguni, kumekucha sana tena. Wakulima, wavuvi, wafugaji na wadau ambao wanaongeza thamani mazao ya wataalamu hao pia wapo hapa. Ndiyo, ni sikukuu hizi za Nane Nane mwaka huu 2024 ni hapa Dodoma kitaifa. Zipo kampuni mbalimbali hususan zile ambazo zinazalisha mbolea. Mazao yanahitaji mbolea katika kukua, lakini hata katika hatua ya awali kabisa kwenye kupandwa. Ndiyo, sasa wapo wakali wanaokimbiza duniani. Nakwambia hivyo kwa sababu Norway wanawajua, wanakimbiza Afrika, Afrika Kusini wanawajua, na Tanzania ndio usiseme, Kurasini Dar es Salaam utakutana na kampuni hii ya Yara, na wapo hapa wana banda lao. Tuzungumze nao kwa mwaka huu 2024. Habari yako?
Salama salama.
Maana unaitwa Bwana Donat Fungo eh?
Naitwa Donat Fungu, ni meneja kilimo wa kampuni ya Yara Tanzania.
Aha, okay. Niambie mwaka huu 2024 hapa mmeleta mambo gani kwenye mabanda haya Nane Nane?
Basi nipende kuwajulisha watazamaji wote kwamba kampuni ya Yara ni kampuni inayoongoza kwa utengenezaji na usambazaji wa mbolea duniani kote. Na kiufupi kwa sasa tunafanya kazi zaidi ya nchi 160 duniani, Tanzania ikiwepo ni moja ya nchi ambayo tunasimamia soko hili la Tanzania, Rwanda, Burundi na DRC. So kwa hapa Tanzania leo katika banda letu la Nane Nane, sisi kila siku ni watu wa kuja na mbinu mpya, teknolojia mpya. Watu wamezoea, tumekuwa na mbolea za aina mbalimbali, mbolea za kupandia, mbolea za kukuzia, mbolea za kuzalishia. So ni kampuni pekee ambayo ninaweza nikasema kwamba inatengeneza mpangilio wa lishe kamili na linganifu kwa mimea. Mbolea zetu zimejikita katika kutoa virutubisho vya aina mbalimbali. Kwa hiyo ukiziangalia mbolea zetu kwa ujumla hazina kirutubisho kimoja wala viwili. Kama wewe mtangazaji, nafikiri unaelewa, katika maisha yako ya chakula utegemei mlo mmoja, kwa maana unakula tu ugali. Kwa lazima uwe na ugali pale, mboga kwa maana ya nyama, maharage kidogo, na mboga za majani na matunda. Ndivyo ambavyo Yara inafanya kwenye mbolea zake. Tukiangalia mbolea za kupandia wastani zina virutubisho 5 mpaka 6 kwa maana ya Ramila Otesha na Microbe ya kupandia. Tuna mbolea za kukuzia na kuzalishia ambazo zina virutubisho wastani 6 na zaidi. Tukichukulia mfano ya Ramila Silio ambao unaweza ukatumia kupandia kwa maana ya mazao ya mahindi, mpunga. Lakini pia tuna mbolea maalum kwa ajili ya mboga mboga ambazo hizo tunaziita Ramila Wina, wastani na virutubisho 8. Ni lishe kabisa iliyokamilika. Kwa hiyo kama utatumia mbolea ambayo ina kirutubisho kimoja au viwili, kwa asilimia kubwa sana una uhakika wa kupoteza mavuno mengi, kwa sababu kuna virutubisho vya muhimu kabisa ambavyo mmea wako utakosa.
Ni miaka mingi mpo hapa nchini, lakini mnatoa huduma hii kwa watu wa kilimo. Matokeo yake yamekuwaje?
Matokeo yake ni makubwa, nisema makubwa kwa maana ya uzalishaji, lakini pia tunauhakikishia ulimwengu uhakika wa chakula duniani na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni mbolea ambazo zinapendwa sana na zimetengenezwa katika teknolojia ya hali ya juu. Na sambamba na hilo, sasa hivi tumekuja kuangalia namna gani kampuni ya Yara inaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Nafikiri wananchi kwa ujumla wanaelewa sasa hivi dunia imebadilika, hali ya hewa haieleweki, mvua hazitabiriki, kumekuwa na ukame uliokithiri ambao unashindwa kumfanya mkulima asipate ile tija iliyokusudiwa. Tumekuja na package inayojulikana kwa jina la Yara Amplix. Yara Amplix hizo tunaziita ni biostimulant, ni vichocheo vya vinasaba vinaenda kuufanya mmea wako uweze kukabiliana na mazingira magumu, kwa maana ya joto kali, kukiwa na ukame wa muda mrefu au baridi kali, ule mmea unaweza kuhimili hivyo vishindo. Lakini imewekewa virutubisho vya awali ambavyo vinausaidia mmea wako kuandaliwa vizuri katika hatua yake ya ukuaji. Nafikiri hata mtoto mdogo anapozaliwa akipata lishe bora, basi hata ukuaji wake unakuwa vizuri. Ndiyo Yara inaihakikishia. Kwa hiyo watu, wakulima na wadau wengine wote wa kilimo tunawakaribisha sana kwenye banda hili la Yara, waje wajipatie hizo teknolojia mbalimbali, teknolojia mpya ya Yara Amplix Seed Lift ni kitu cha tofauti sana. Watakuja hapa, tutawafundisha, tutawapa elimu ya kutosha, wataondoka na maarifa. Yara, kauli mbiu yetu tunasema maarifa yanakuwa, knowledge growth. Hiyo ni kauli mbiu ya Yara duniani. Kwa wakija hapa hawatoki patupu. Tunawakaribisha wadau wote Wa sekta ya kilimo na wasio sekta ya kilimo waje wajifunze kupitia Yara Tanzania Limited.
Mmea ambao utatoka baada ya kutumia mbolea ya Yara si mchezo, uzalishaji wake ni wingi na wa ubora kabisa. Tangaza nasi TBC. Mimi ni Halid Ganga na mpiga picha wangu ni Emmanuel Kiwelo.